Wa kwake Isiaka Mtoro Sabra amejikuta anaingia kwenye vita na waja wa Instagram kwa sababu ya kushare video ya mtoto wake na akaonekana amezoofika hivi. So watu wakamvaa kinomanoma wakimuhusisha Queen Darlin na mtoto wake Balkisi. So mambo yamekuwa mengi sana na vitu vimezidi kuibuka kama vyote kwa social media, cause vimempelekea bibie Sabra Mami the Brand kujikuta amepanic kinomanoma na akaamua kujibu waja kwa kile ambacho wamemfanyia kumdiskasi mtoto wake. Hiyo ni video ambayo ameishare mtoto wake akitembea hapo kipande cha nyumbani kwake, na watu wengi sana pale kwa comment section wakawa wamemsema, wakamwambia kwamba mtoto anaonekana kadhoofika, hana afya vizuri, anambemenda sijui nini na nini, tafulani tupu. Sasa baada ya kuona waja wanamwandama sana, akashare ujumbe akisema hivi hivi ni hivi, nyie ma DNA tester wote inawahusu. Mimi ni mtu mmoja, napenda sana amani, na posti hii haijafutwa. Mtoto mnayemuona ni wangu, so komeni kumwombea mwanangu mabaya. Kama kuna mtu ana ubaya naye adili na mie, sio hicho kiumbe. Yani makucha marefu sana zenye kila rangi, ila msitake zitoke. Hana tatizo, mzima kama mnavyomuona. Maradhi yoyote hana huyo, kafanana na nani? Jibu haliwahusu. Mtoto ni wa Isiaka, jibu haliwahusu. Mtoto amebemendwa, jibu haliwahusu. Halafu nyinyi ni hivi, tafuteni maisha ya kwenu, achanini na maisha yangu na si ya mwanangu. Uvumilivu unanishinda, muda mwingine sitaki ya herufi kubwa kabisa. Nikizaa tena watatu atafanana na wote mnaotaka afanane na nyie, nyie tulieni. So hilo ndo chambo alilolitoa Sabra Mami the Brand baada ya yeye kushare video hiyo ambayo umetoka kuitizama ya mtoto wake, na watu wakamvaa sana, na of course comment za waja zilikuwa mbaya, naomba nizisome moja kwa moja. Kuna huyu alimwambia puffy eye reflect problem, kindly check on doctor. Anamwambia yani hapo ametumia lugha ya Kiingereza, anamwambia mtoto wake anaonekana na macho yamevimba, kwa hiyo inamaanisha ana tatizo fulani kwenye damu ama anapata chakula ambacho sio kizuri, kwa hiyo ajaribu kukutana na madaktari aweze kupatiwa suluhisho. Of course hicho kitu kilimkera sana Sabra Mami the Brand, na akajikuta na mjibu huyo shabiki kwa kumwambia asante dokta, ila ni hivi hana tatizo lolote, halafu naona mema kama mtaona mema kama mtamwombea mwanao unaye sio wa kwangu, nisamehe. Ameandika hivyo. Lakini kuna mwingine akamwambia jamani, huyu mtoto hata simuelewi kafanana na nani, umejua kumchafua sana Isiaka. Sasa huyu anasema haelewi mtoto wa kwake Sabra kafanana na nani, maana anaona sio wa Isiaka kabisa. Sasa huyo akajibiwa kinamna hii na bibie Sabra Mami the Brand, mi naona amefanana na wewe ifi yangu dada yake Isiaka. Of course kuna mwingine pia akasema ila afya ya mwanao inahitaji uchunguzi zaidi, kuwa makini na lishe ya mtoto. Kuna mwingine pia akasema halafu kumbemenda hivi, umeshawahi kuona mtoto wa Queen Darlin alivyo na afya, halafu kanafanana na baba yake? Wewe huyo sijui hata kafanana na nani, halafu kutwa unajisifu kaa. Huyo akajibu haukumbuki yule baba yako hapo sasa Sabra anamjibu kwa kusema haumkumbuki yule baba yako anayefanana na mwanangu, yani kafanana na wewe hatari, maana ndo dada yake. Sasa sijui unataka afanane na nani kama sio wewe ndugu yake, au afanane na yule bwana wako. Kuna mwingine anasema usimsuke mtoto, bado mdogo sana, kila mtoto ana afya yake, usione wengine wanasuka wapo vizuri, angalia sana afya ya mtoto wako na sio uangalie maisha ya kidunia kisa urembo. Hehe. Kuna mwingine amesema usimsuke mtoto, bado mdogo sana, kila mtoto ana afya yake.
Hiyo nimeshaisoma. Kuna huyo anasema Insta unaweza usiposti tena mtoto wako, unapangiwa na watu, ndio maana watu wengine wanawaficha watoto wao sura zao. Kuna mwingine anasema wazazi mna mambo na kipochi kabebeshwa mtoto. Kuna mwingine anasema punguza ubize, angalia lishe ya mtoto wako, usimwachie dada sana, muone alivyozoofika, hawezi kulingana na mtoto wa Queen Darlin. Kuna mwingine hapa ameandika waraka akisema this baby needs medical attention, she ain't healthy one bit. Huyu anasema mtoto anahitaji tiba kutoka kwa daktari, anaonekana kabisa hana afya. Kuna mwingine amesema waja punguzeni ukali wa maneno, hakuna mtoto mbaya ila kuna mavazi mabaya kwa mtoto, ndo haya yanayoharibu mwonekano wa mtoto. Wazazi tuwe wabunifu kwa watoto wetu. Kuna nguo za kumvalisha mtoto ila sio hizi za fasheni, ila za saizi yake. Alafu watoto wa kike vigauni kibao vya fasheni. Kwa nini mnanga hivi? Sijapenda. Sabra, kama una watoto watano kusema wanakusumbua. Jamani, kuwa mbunifu kipenzi, mpangilie vinguo vya pinki pinki kama gauni au yoyote ile, ili tu saizi yake, sio atakuwa nayo. Tushavuka huko, but Sam ni mzuri. Yeye anamchamba, anasema kinachomfanya aonekane mbaya ni mavazi ambayo amevalishwa na mama yake. Na mwingine amesema nyie wanadamu hamjui tu, huyu ni mtoto ni mzuri sana. Kwanza angalia skin tone yake, yani mama yake asije amuelimishe asije kutumia mkorogo. Huyu mtoto ni mzuri mno, Mungu amkuzie kwa uumbaji wake. Huyo kamsifia Sabra na ulezi wa mtoto. Of course comment zipo nyingi sana, so sitaweza kuzimaliza zote. Naomba niishie hapo mpenzi mtizamaji, lakini pia nakupa fursa wewe unipe ya kwako maoni kwenye hili kupitia hapo chini kwenye box la maoni, unaambie kauli za waja kwa bibie Sabra umezichukuliaje? Utaniambia maoni yako hapo chini kwa box la maoni, alafu nitapita nisikie mtizamo wako. Lakini pia na kukumbusha as usual, unachotakiwa kufanya ni kuendelea kubaki na mimi hapa hapa, ukiendelea kusubscribe kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu unajua fika kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mimi kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati ujao. Nakupenda na kuthamini.